Na sasa ni wakati wa wewe kusimama. Dunia inatikiswa, dunia inachekechwa, dunia is no longer stable. And that stability of the world is highly depend on people of God. You are not there, the world is falling. You will not stand in your position. The world will be distracted. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tumeamua kusimama, na tumeamua kusimama kupambana. So long you are in this church, you are part of that battle. So long you are calling yourself a Tanzania Assemblies of God person, you are in that battle. And if you will not fight, you will be fight. Usipopambana utapigwa. Kwa hiyo usije ukadhania uko salama hata kidogo. Wewe umeamua kuokoka, ujue uko katika vita. Sasa usipopambana usidhanie utaachwa, utapigwa. Na utapigwa kweli kweli. Kwa hiyo, my dear fellow believer, there is no time to waste anymore. There is no more time to waste. It is now, and the time is now for you to stand and battle. Utaliitia jina la Bwana ama unataka au hutaki. Maana there is no other hope remain. All other means will never help you. It's only and only the name of the Lord is the only hope that stands for us. And with that we will fight and fight and we will win this battle in the name of Jesus. Kama hujui COVID-19 is exist, then no, it is there. Either it has been said or it is not been said, whichever name, jina lolote itakayoitwa ya kulipamba, ya kufanya nini, but just know it is there. And if you have never come across it, ask your God to never come across it. If your relative has never come across it, cry to your God that it will never happen to your family. Because kama nyoka hajakuuma, you will never know how it poison pain. But it is real dangerous thing. Ni kitu cha hatari. Na sisi kama taifa, sisi kama waombolezaji wa Bwana, sisi kama jeshi la Bwana, ni lazima tusimame, tupambane na huyo tauni na tutamshinda katika jina la Yesu. Tunakwenda kuingia kwenye maombi only for 5 minutes, very good 5 minutes. Na tunakwenda kumlilia Bwana kwa sababu yawezekana hujaumwa ama ndugu yako hajaumwa. Yawezekana haujapata msiba au ndugu yako hajafa au rafiki yako kwa sababu ya janga hili. Lakini uchumi wako umepigwa. Uchumi wako umepigwa. Uchumi wa taifa umepigwa. Uchumi wa dunia umepigwa. Kwa kifupi, wote tumeumwa. Maana uchumi ukiumwa na wewe umeumwa. Uchumi wa nchi ukiumwa na wewe umeumwa. Uchumi wa dunia ukiumwa na wewe umeumwa. Tunakwenda kumlilia Bwana Yesu asubuhi ya leo kwamba it is enough. We want now To stand. Bwana auponye uchumi wa taifa letu. Bwana auponye uchumi wa dunia na janga hili. Madhara yake ni makubwa, wapendwa, if you have never knew this. Twende mbele za Bwana tukamwite Bwana kwa habari ya economic stability at this time of COVID-19. It is here, it will go. Lakini madhara nyuma yake yataenda na sisi kwa muda. Sasa hivi watu wengi wamepoteza kazi. Watu wengi biashara zao zimefungwa. Watu wengi vipato vyao vimeshuka tu kwa sababu ya mfumo huu wa COVID-19. People can no longer travel peacefully. To travel lazima upimwe, uwekwe karantini, ufanywe hiki, ufanywe kile tu kwa sababu ya mfumo wa COVID-19. We are going to stop it. We are going to pray. Ninaomba kila mmoja akafungue kinywa chake. Usitembelee imani ya mwenzako. Usitembelee ushindani wa mwenzako. Pray, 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 pray. Kama vile Bwana alivyomuinua nyoka wa shaba, kwamba kila mtazamaye anakwenda kupona. Tunaamini Bwana ameinua jibu la COVID pale juu, na kila taifa litakayolitizama limepona, na kila atakayetizama amepona. Tunakwenda kumtizama nyoka wa shaba ambaye ni Yesu. Tunakwenda kumtizama sasa ili taifa letu likapate kupona. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunasimama katika madhabahu yetu ya BCC leo. Tunasimama mahali hapo Bwana ulipopaanzisha miaka miwili iliyopita. Tukija Bwana tukiliita jina lako kwa ajili ya nyakati hizi mbaya tunazopita Bwana. Tunajua ni nyakati zisizodumu, lakini madhara yake ni makubwa. Tunaliita jina lako e Mfalme, tukikusihi Bwana ukaliponye taifa letu, ukaliokoe taifa letu Tanzania na madhara haya makubwa yanayokwenda kutokea, ambayo yameanza kutokea nyuma ya janga hili la mpito. Tunauinua uchumi wa Tanzania mbele zako e Bwana. Tunauinua uchumi wa nchi yetu mbele zako e Mungu. Bwana, tunaweka demarcation around Tanzania. Ukatuponye Bwana, ukatusaidie e Mungu wetu. Hata majira haya yanapokwenda kuisha Bwana, tukabaki tukiwa salama, tukabaki Bwana na uchumi ulio imara, uchumi wa mfano kwa mataifa mengine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Taifa letu sasa liko katika uchumi wa kati, lakini katika majanga kama haya ni mtikiso kurudishwa chini. Lakini watu wa Mungu tumesimama leo Bwana, na tunang'ang'ania hapo juu Bwana, tunashikilia hapo juu e Bwana, tunajikamatisha hapo juu e Mfalme, tunang'ang'ana na wewe e Bwana, tunang'ang'ana na wewe kwa ajili ya taifa hili Mfalme, na tunaamini hatutashuka, tunaamini hatutashuka, tunaamini hatutashuka e Mfalme. Dunia haituelewi e Bwana, dunia Amekuja nani? Sisi hatutakuacha wewe Bwana, maana you are everything to us. Tunakurudishia wewe sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya ibada hii njema. Asante kwa ajili ya uhai ulioweka ndani yetu, maana wewe ndio chanzo cha uhai wetu. Wewe ndio chanzo cha uhai wetu. Wewe ndio chanzo cha uhai wetu. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Mfalme? Ukiamua unauchukua, ukiamua unatupatia, lakini Bwana tunakuinua, tutakuinua na tutakuabudu.